Wa qawli Allahi ta'ala, na kauli ya Allah mtukufu aliposema yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadri, wanatekeleza nadhiri. Aya hii imekuja katika siyaqi ya al-madh. Al-madh sifa nzuri kwamba Allah anawasifia wenye tabia hii. Tabia gani hiyo? Wenye kutekeleza nadhiri zao. Mpaka anawasifia Allah watu hawa. Maana yake ni nini? Maana yake Allah analipenda lile wanalolifanya. Lipi? La kutekeleza nadhiri walizomwekea. Dhahir. Na tukizungumza nini maana ya ibada, ibada ni nini? Ulama wanatuambiaje? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Ibada ismun jami'un, ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, yote ayapendayo Allah. Kwa hiyo kama kuna jambo Allah analipenda, ibada hiyo kwetu sisi Waislamu. Yaani watu wengine ibada kwao ni kule kwenda kuabudu tu, wameingia wakatoka basi. Sisi ibada ni kitu kipana kabisa, kitu kipana kabisa. Allah anapenda tukitaka kukidhi matamanio ya miili yetu, tukakidhi wapi? Ha? Tukakidhi wapi? Kwenye sabuni? Ha? Kwa wake zetu. Kwa hiyo ambaye atakidhi matamanio ya mwili wake kwa mke wake, tena kwenye sehemu ile ambayo ya halali, Allah analipenda hilo kutoka kwake, na anamlipa au hamlipi? Atamlipa thawabu. Na ndio maana ikaja katika ile hadith, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika ule utupu wa mmoja wenu kuna sadaka pia, malipo ya sadaka, mithili aliyetoa sadaka analipwa. Kwa hiyo anataka malipo mengi afanye sana. Masahaba wakashangaa, Mtume wa Allah, mmoja wetu ayaendee matamanio yake na raha zake, alafu na apate thawabu, alipwe. Mtume akamwambia, muonaje angeliweka utupu wake katika sehemu ya haramu, angelipata madhambi? Wakasema naam, atapata madhambi. Mtume akamwambia, basi vivyo hivyo alipoweka utupu wake sehemu ya halali atapata thawabu. Kwa ibada ni jina ambalo limekusanya yote ayapendayo Allah au ayaridhiayo Allah, yawe hayo ayapendayo au ayaridhiayo ni maneno kama vile kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au matendo, au matendo. Katika matendo anayoyapenda Allah, kuwatembelea wazazi wako, ukatoka kwenda kwa baba yako kumsalimia, kumjulia hali, ukatoka kwenda kwa mama yako kumsalimia, kumjulia hali. Mama, mnaendeleaje hapa? Vipi, umeme upo bado au umekwisha? Luku ipo? Vipi, una bili yoyote unadaiwa mama? Bili labda Dawasco? Mwanangu, alhamdulillah, sisi hatuna madeni, alhamdulillah, umeme tunao. Vipi kile kiroba na kisafleti cha unga ngano kipo? Alhamdulillah. Vipi mambo ya jikoni, kuna shida yoyote? Vipi siha yako kwa ujumla mama? Vipi kadha wa kadha? Basi mama, mimi kama una chochote basi 20,000 mama, hii itakusaidia kwa vocha. Umeinua mguu mosi, mguu pili, kwa baba, kwa mama, kwa ndugu, kwa kadha, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni tendo umelitenda kwa miguu yako na mikono yako. Allah analipenda hili, basi analilipa hili. Ni ibada kwetu sisi Waislamu. Maneno yaliyo wazi au yaliyofichikamana, na matendo yaliyo wazi au yaliyofichikamana. Moyo una maneno pia, Moyo una maneno, ni maneno yaliyofichikamana ya moyo, Allah hulipa kwa maneno hayo. Moyo una matendo, kuna al-khawf, hofu, wamhofu Allah kwenye moyo, wampenda Allah kwenye moyo, wamtarajia Allah atakupa katika moyo. Wewe unafanya al-asbab, umefungua kioski chako, kibanda chako cha mboga mboga, umekamilisha taratibu zako zote, wasubiri wateja, wamtaraji Mola wako kwamba atakufanyia sahali, jambo litakwenda. Ibada hiyo unamtaraji Allah, ibada arraja dhahir. Sasa hii aya katika suratu Al-Insan aya ya 7 anasema subhanahu, yufuna bin-nadhri, wanatekeleza nadhiri. Nimesema aya hii imekuja katika mlolongo wa sifa nzuri kwamba Allah anawasifia hawa ambao wanajiabudisha kwake, kujiingiza ibadani kwake kwa yale waliojiwajibishia wao wenyewe juu ya nafsi zao katika mambo ya taa. Na ndiyo maana ya nadhiri hii kwa mujibu tulivyozungumza kwamba nadhiri ni mtu akajiwajibishia juu ya nafsi yake jambo au kitu asli yake sio wajibu kwake, lakini akajiwajibishia, Allah juu yangu naweka nadhiri kwa Allah nitakuja kutoa kadha wa kadha wa kadha. Asingelisema hili, halikuwa ni wajibu kulifanya hilo jambo, lakini pale alipolisema tu kwamba nitamfanyia Allah kitu fulani, tayari amejiwajibishia jambo, ni wajibu atekeleze, wajibu, na atapata madhambi asipofanya hivyo. Kwa hiyo Allah anawasifu hawa wanaojiwajibishia juu ya nafsi zao mambo fulani ya kheri kwamba watayafanya kwa ajili ya Allah. Allah anawasifu katika hii aya, yufuna bin nadhri, wanatekeleza yale waliojiwajibishia juu ya nafsi zao katika mambo ya taa. Na Allah hili jambo hili la wao kujiwajibishia akalijalia ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Walipojiwajibishia jambo kwa Mola wao ala wakalitenda, hili ni sababu ya wao kuingia peponi. Basi hii ni ibada. Kwa hiyo kuielekeza ibada hii kwa asiye kuwa Allah ni ushirikina huo. Wanasema ahlul ilm, wa huwa subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah aliyetukuka, la yamdahu illa ala fi'li wajibin au mustahabbin au tarki muharram, hasifu kumsifu mja wake ila iwe ametenda jambo la wajibu alilomuwajibisha akalitenda, Allah anamsifu mja wake huyo. Au amefanya jambo la sunna, Allah anamsifu mja wake huyo. Au ameachana na jambo ambalo Mola wake ameliharamisha, Allah pia humsifu mja wake huyo. Hawa ndio wanaosifiwa na Allah, aliyetenda la wajibu au aliyetenda la sunna au aliyeachana na mambo ya haramu. Na hii ndiyo ibada. Kwa hiyo atakayelifanya hilo la kujiwajibishia jambo, kujiwekea nadhiri, lakini kwa asiye kuwa Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwake huyo, basi huyo amefanya ushirikina. Ndiyo maana ya kichwa cha habari katika huu mlango, minashirki an-nadhru li ghairi llah. Miongoni mwa aina za shirki ni kuweka nadhiri, lakini kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ahli alilm akiwemo al-Allama al-Uthaymeen anasema rahimahullah, lau kama mtunzi wa kitabu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah angelifuatishia aya hii ya 7 ya suratul Insan, akaifuatishia na aya ya 29 ya suratul Hajj isemayo waliyufu nudhurahum, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao, ingelikuwa ni ansab, ingekuwa safi kabisa, lakana awdaha, lingelikuwa wazi zaidi hili jambo. Japo hata hii yufuna binadhiri imetosha, sema tu katika kulifanya liwe zuri zaidi. Sheikh akasema hayo. Kwa nini?
Anasema kwa sababu kauli hii ya Allah 29 ya suratul Hajj isemayo waliyufu nudhurahum, na wazitekeleze nadhiri zao. Aya hii amrun, hapa kuna amri, Allah anaamrisha. Lakini kwenye yufuna bin nadhiri Allah anakhabarisha, ile ni habari, Allah anatupa habari wanatekeleza nadhiri zao. Lakini hapa waliyufu, na watekeleze, hii ni amri, watu watekeleze nadhiri. Kwa hiyo Allah anaamrisha, bila shak hilo analoliamrisha litakuwa ni ibada, litakuwa ni nini? Ibada, kwa sababu Allah haamrishi shirki wala haamrishi maasiya, anaamrisha yaliyokuwa mema na mazuri, ayapendayo na ayaridhiayo. Lianna alibadata ma umira bihi shar'a, kwa sababu ibada ni lolote lile ambalo walifanya kisheria ambalo umeamuriwa na Allah tabarak wa taala. Pendekezo hilo la al-Allama Ibn Uthaymeen kwamba ya laiti shekhe angeliweka baada ya aya hii yufuna bin nadhiri, aya 29 ya suratul Hajj, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao zile walizojiwekea wao wenyewe. Anasema Sheikh rahimahullah, wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu katika suratul Baqara aya 270, anasemaje subhanahu? Anasema wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhr fa inna Allaha ya'lamuhu. Wama anfaqtum min nafaqatin, ma shartiyya, wanasema ma ya kuweka shart. Wama anfaqtum, na chochote kile ambacho anfaqtum min nafaqatin, mtakachokitoa katika utoaji. Anfaqtum hii ni fi'lu shart, na fi'lu shart yahitaji jawabuhu wa jazaohu, na yote haya yapo katika hii aya. Wama anfaqtum min nafaqatin, na wala hamtotoa chochote katika vitolewavyo, viwe vya wajibu au viwe vya sunna, viwe vingi au viwe vichache. Ndiyo maana yake ma anfaqtum min nafaqatin, nakira imekuja hapo. Na hamtotoa chochote katika vitolewavyo, viwe hivyo mnavyovitoa ni vya wajibu. Fuqaha ukisoma kwenye fiqh wanazungumzia mlango wa an-nafaqa, an-nafaqatu alwajiba. Nafaqa ni utoaji wa wajibu. Nani awajibika kutoa, kumtolea nani? Nani huyo? Baba mwenye nyumba ni wajibu atoe kwa ajili ya nyumbani kwake. Wajibu ni wajibu wa kisharia, kawajibishwa na sharia, atoe kwa ajili ya mkewe, atoe kwa ajili ya watoto wake. Hii ni an-nafaqatul wajiba, utoaji wa wajibu. Si sawa na kusaidia nyumba ya mzee fulani, rafiki yako, kwamba utoaji wako kutoa mali na pesa na msaada kule ukawaona ni sawa na nyumbani kwako. Huwa nyumbani ni wajibu, huna khiari. Awe mke ana pesa, awe hana pesa, awe mke ana mali, hana mali, wajibu utoe. Aseme mwenyewe tu mke wako kwamba baba fulani, usijali, mambo haya madogo madogo nitamaliza. Akwambie tu mathalan, mume wangu usijali, mwezi wote huu niachie, mwaka wote huu niachie. Wewe angalia mambo madogo madogo mengine, wewe angalia mambo ya ada za watoto na mambo ya nyumbani, vyakula kadha, niachie. Akikwambia he wallah, Hakukwambia wajibu uko pale pale kuiangalia familia yako. Tupo hapo. Kuna baadhi ya wanaume wanawafanyia mtego baadhi ya wanawake. Anakuja mke wa mume anamwomba ruhusa, mume wangu na kijibiashara pale nataka nikifungue, nauza tu vijidira, vijora, kina mama, visabuni sabuni hivi, vilotion na nini. Hakuna shubha, alhamdulillah, wateja wangu akina mama ghaliban, mara nyingi. Nitafikiria kwanza, kumbe ataka kumjengea mazingira. Nalifikiria kwanza. Mke alikuja kuomba, mume wangu vipi? Nikamwambia nafikiria. Mwisho anamwambia sasa wewe utachangia vipi hapo nyumbani? Hiyo kazi yani mimi nitafaidika nao vipi? Kwani baba fulani watakaje? Wewe utakuangalia mambo ya chakula hapa cha watoto, ndio mambo kusaidiana hayo. Ajitoa kwenye jukumu sasa pale. Akikorofishana naye kidogo tu anamwambia nitakunyima sasa hivi ruksa kwenda kula kwenye shughuli zako. Nitakunyima mimi ruksa kuanzia kesho, marufuku kuinua mguu wako hapa. Haya hufanywa na baadhi ya wanaume. Almuhim, tuzungumzia kwamba Allah anasema wama anfaqtum min nafaqatin, iwe ya wajib au iwe ya sunna. Sisi kutoa kwa ajili ya nyumbani kwetu, familia zetu, wake zetu na watoto, na ambao wako chini ya himaya zetu majumbani, wajib. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu kwa mmoja wetu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tut'imaha idha ta'imta wa taksuaha idha ittasaita wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Wewe umlishe muda wa kuwa wewe unakula, umlishe utakapokula. Nini maana yake? Kuna watu wameelewa vibaya hii hadithi. Inaweza kumchukua mtu au mkaongozana mkaenda zenu labda Kariakoo, mkaingia mtaa fulani pale kuna chakula kinaitwa mandi. Bana tupige mandi kidogo afu zetu nyumbani. Mke wangu kwa nyumbani bwana. Ale ugali mimi nile mandi. Ili nile mandi na mke wangu naye afungiwe kipaseli chake. Kwa nini? Anaelewa kwamba ile hadithi makusudio yake umlishe kile kile utakachokila. Yaani ukitokea umenunua karanga huko, eka pakti ya karanga mfukoni kwa ajili ya mkeo. Mlikuwa na sehemu rafiki yako kaupa kiparachichi, kipande cha parachichi, nike chengine hapo nikampelekea, itakuwa shughuli sasa. Watu watakukimbia. Yule fulani ukiongozana naye utakachompa akitaka kipaseli. Zahma itakuwa mzee Ali, itakuwa zahma. Haina maana hiyo. Yana hakikisha kwamba anakula kama ambavyo wewe unakula, hakikisha kwamba anavaa kama ambavyo kwamba yeye anavaa. Ni katika haki hizo ambazo ziko juu yetu sisi wanaume kwa wake zetu. Na tunalipwa thawabu kama ilivyokuja hadithi, Mtume anamwambia Saad kwamba hutotoa chochote, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta alaiha, hakika yako ewe Saad hutotoa chochote, hutotoa chochote katika vile unavyovitoa, imma vile ni vya wajib kama vile vya kuangalia familia yako, au visivyokuwa vya wajib kuwasaidia watu wengine, ujirta alaiha, utapewa ujira na utapewa malipo mpaka tonge anayoweka mkeo kwenye kinywa chake. Mkeo anakula jitonge la ugali, amelirowesha kwenye bamia ile walipwa, tonge la pilau walipwa, tonge la biriani walipwa, pande la ndizi walipwa, pande la muhogo wa kuchoma. Hatta lukma allati taj'aluha fi imra'atika, Mpaka ile tonge unayoiweka kwenye kinywa cha mkeo walipwa. Manake kinywa cha mtoto wako wa kwanza walipwa, kinywa cha mtoto wako wa pili walipwa, thawabu tu. Na huu ni utoaji wa wajibu. Na wanapata madhambi wale ambao kwamba wanatelekeza familia zao, wanapata madhambi. Lazima hili mulielewe. Kwa nini kaacha jambo la wajibu? Telekeza familia, huyo katoka yuko wapi, sijui yuko wapi, kumbea mbea vijijini huko, azurura tu, kaacha familia teketea huko. Naam. Na ikitokea labda mwanamke akawa amesaidiwa na watu wa kwao au kadha wa kadha wa kadha, anayo haki kudai matumizi yale aliyotumia miezi minne kipindi wewe hujamwachia kitu, na fursa ulikuwa uko nayo. Mimi hapa nilihudumia hii nyumba na sio jukumu langu, jukumu hili ni lako. Anayo haki hiyo. Dhahiri. Au nadhartum min nadhrin, jumla hii ni maatufa ala alula, ay wama anfaqtum wama nadhartum min nadhrin. Au nadhartum min nadhrin, au hamtoweka nadhiri yoyote, kwa maana hamtojilazimisha nyinyi kufanya jambo lolote kwa ajili ya Allah. Fa inna Allah ya'lamu, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu, analijua hilo. La yakhfa alayhi minha shay, katika haya utoaji wako uliotoa, nadhiri uliyoiweka, haifichikamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah anaijua nadhiri yako na utoaji wako, na anajua msukumo wa nadhiri hiyo, msukumo wa ule utoaji wako uliotoa, ima utoaji wa wajibu au utoaji wa sunna, kumpa ambaye si wajibu kumpa. Je, umefanya kwa ikhlasi au hukufanya kwa ikhlas? Allah anajua. Kama ametoa huyu kwa ikhlas aliyetoa, kama ameweka nadhiri akajiwajibishia jambo kwa ajili ya Mola wake kwa ikhlas na kwa kutaka radhi za Allah, jaza alaiha bilfadli alazim wathawabi aljasim, Allah atalipa juu yake fadhila kubwa, thawabu kede kede. Na kinyume chake, asipotoa mja yale ya wajibu kuyatoa, kama vile kutoa kwa ajili ya familia yako, kumsaidia mama yako na baba yako ni jambo la wajibu kwako. Ikiwa hana mwingine wa kumwangalia zaidi yako wewe mtoto, wajibu kumsaidia baba, wajibu kumsaidia mama. Kwa hiyo asipotoa katika vile vinavyotolewa kwa wajibu, au asipotekeleza kile ambacho amejiwajibishia mwenyewe nafsi yake katika nadhiri, au akawa ameyafanya hayo ya utoaji au kuweka nadhiri, akayafanya hayo kwa ajili ya kuwaridhisha walimwengu tu, huyo anahesabika kwamba ni mtu dhalim. Ndio maana aya ukifuatia mpaka mwisho wake, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu, inakuja wama lidhalimina, kwa maana ambaye hakutoa la wajib kulitoa, hakutekeleza wajibu aliyojiwajibisha juu ya nafsi yake, nadhiri hakutekeleza, au akawa akayafanya hayo kwa lengo la kuwaridhisha walimwengu na kujionesha, fa innahu dhalim, huyo ni dhalimu. Kwa nini ni dhalim? Kwa sababu qad wadaa shay'a fi ghairi mawdhi'ihi, ameweka kitu mahala pasipokuwa kwake. Na hii ndio maana ya dhulma. Dhulma kisheria, wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, kuweka kitu mahala pasipokuwa kwake. Kinyume chake ni hikma. Hikma ni wad'u shay fi mawdhi'ihi, kuweka kitu mahala pake. Huyo atakuwa ni dhalim, wastahaqa al'uqubata albaligha, atastahiki adhabu kali kabisa. Walam yanfa'ah ahadun min alkhalq, wala hatomnufaisha Yeyote katika walimwengu, hatopatikana katika walimwengu atakayemnufaisha huyo. Walam yansurhu, wala hatopatikana yeyote atakayemnusuru kwa dhulma alizozifanya hizo za kutokutoa yale ya wajibu kuyatoa au kutokutimiza ahadi ya nadhiri aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale akasema Allah, wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawatopata wa kuwanusuru. Wapi hao? Ambao wameweka nadhiri wakaacha kutekeleza nadhiri zao, ambao wameziweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wote ni madhalimu hao. Ma lidhalimina min ansar. Wanaotelekeza familia zao wakawa hawatoi katika utoaji wa wajibu, hawa ni madhalimu hao. Wama lidhalimina min ansar. Anasema wa fi sahih, na imekuja katika sahih Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala akisema wa fi sahih, kama walivyomnukuu wanawazuoni waliosoma vitabu vyake wakamuelewa uslubu wake, wanasema akisema wa fi sahih anakusudia baadhi ya wakati Sahih al-Bukhari peke yake kama ilivyokuja katika hadithi, na baadhi ya wakati anasema wa fi sahih anakusudia Sahihi Muslim peke yake, na baadhi ya wakati akisema wa fi sahih anakusudia zote mbili, Bukhari na Muslim. Kwa hili mlielewe. Wa fi sahih, na imekuja katika sahih, ay sahih al-Bukhari hadithi nambari 6696, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa mama Aisha, maarufa. Mama Aisha maarufa ni mama wa Waislamu, Siddiqa bintu Siddiq, Aisha binti Abi Bakar as-Siddiq, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjuzi katika watu wa kujua hadithi zake. Aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 7, akaishi naye rasmi mke na mume akiwa na umri wa miaka 9. Mbora zaidi huyu katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mbora wao, mwenye fadhila na daraja kubwa, isipokuwa Khadija. Yani ukitoa Khadija wakibaki wale wengine wao na Aisha, basi Aisha ni mbora wao. Ukimtoa Khadija ukawabakisha wale wengine, alafu wale wengine ukawaweka ukafanya mukarana na Aisha, basi Aisha iko juu yao. Ukimweka na Khadija katika wale, basi baina ya Khadija na Aisha wametofautiana wanawazuoni. Wako waliotawakaf wakasema hatumfadhilishi huyu juu ya huyu, Khadija kwako ni afdal au ni Aisha kwako ni afdal? Wanasema sisi hatuseme hili wala hili, natawakaf. Wako waliosema hayo katika ahlul ilm, na wako waliojitahidi kwamba tukizungumza kwa upande fulani basi Aisha yuko juu kashinda Khadija. Tukizungumza kwa upande fulani Khadija yuko juu kamshinda Aisha. Tumefahamiana vizuri eh? Haya wameyasema ahlul ilm, nasema baadhi ya ahlul ilm. Hivyo basi wakaonelea baadhi yao baina ya Khadija na Aisha asifadhilishwe yeyote, lakini Aisha na Maimuna, Aisha labda na Hafsa, Aisha na Zainab, Aisha na nani Sauda, wanasema Aisha yuko juu. Khadija na fadhila zake. Ukizungumza ubora wa Khadija mwanzoni mwa wahi, basi ubora wake uko juu, hawezi Aisha akampata Khadija. Kwanza Khadija katangulia katika imani, ana fadhlu sabq, fadhila ya kutangulia, kamtangulia pindi hicho Khadija, Aisha labda hajazaliwa mathalan. Naam. Lakini kadhalika Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha kamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kamtia nguvu sana katika da'wa kwa hali na mali, kwa hali na mali yake. Ana fadhila mama yetu huyu radhiyallahu anha.
Lakini kadhalika ukizungumza katika upande wa ilmu, umma nani umenufaika na ilmu yake katika wake wa Mtume sallam? Lazima umtaje Aisha. Mtaje Aisha. Alikuwa na ilmu, hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan zenye kubainisha hukumu ya mambo kadha wa kadha. Ndiyo maana masahaba walikuwa wakirejea kwake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yanayowatatiza, wanarudi kwa Aisha kutaka ufumbuzi wake. Kwenye hili Aisha nambari 1 radhiyallahu ta'ala anha. Na ndio maana akatajwa katika wale masahaba 10 waliopokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume. Masahaba wangapi? Masahaba saba. Saba. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi Ibn Umar wa Anas wal Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Saba. Watu saba. Katika hao saba mwanamke mmoja peke yake Aisha anapambana na anachuana na kina nani? Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Anas ibn Malik, Abdullah ibn Abbas, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hawa ndio waliokithirisha riwaya za hadith kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha yumo. Wa fi sahihi an Aisha, na imekuja katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu. Man nadhara, wanasema ni jumla shartiyya tufidu al-umum. Man nadhara, yeyote aliyeweka nadhiri, yeyote yule. Ndio maana hii jumla. Tukisema yeyote, mwanamme ameingia humo, mwanamke ameingia humo, aliyebalighe ameingia, asiyebalighe ameingia, mtoto mdogo ameingia, muda kuwa kaika nadhiri. Ila baadhi ya ahli ilmu wasema wakamtoa mtoto mdogo, pamoja kwamba ameingia kwenye jumla hii man nadhara, ila wakamtoa mtoto mdogo kwa udogo wake, kwa kuwa yeye si katika wale ambao wana mamlaka ya kulazimisha kitu au kujiwajibishia kitu, hana mamlaka hayo wala kulazimishwa kufanya jambo fulani. Huyu tumemtoa. Kwa anabaki ambaye si mdogo, kwa maana ambaye huenda akawa hajabaligh lakini mumayyiz, ana tamyiz, anapambanua mambo. Mtoto wa miaka 11 mfano kaika nadhiri kwamba atafunga, tuambie afunge, atekeleze nadhiri yake. Lakini kitoto cha miaka 3 kwamba nadhiri wa miaka 4, baba mimi nika nadhiri nitafunga kesho kutwa. Man nadhara an yuti'a Allah, yeyote atakayeweka nadhiri ya kwamba atamtii Allah, atafanya taa kwa ajili ya Allah. Na taa wanasema ni kuafikiana, yani mtu kutenda lile ambalo amelitaka Allah, ndiyo taa, kuafikiana na yale aliyoyaamrisha Allah, hiyo ndiyo taa. Kwa hiyo taa ni kutenda yaliyoamuriwa, Allah kayaamrisha, imma amri ya lazima au amri ya mustahab ya sunna. Wanasema na katika jumla hii huingia man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, aliyeweka nadhiri kwamba atafanya taa au atatenda jambo la kumtii Allah na amtii Allah, amtii Allah, kwa maana atende jambo hilo mamoja, hilo ambalo ameweka nadhiri la taa kulitenda, asli yake ni jambo la wajibu, kama vile kuswali, naweka nadhiri nitaswali au nitakwenda kuhiji. Asli yake ni jambo la wajibu kwa mwenye uwezo wa kwenda haji. Au kaweka nadhiri kwenye jambo la taa ambalo sio la wajibu kwake yeye kulifanya, kama vile taalim alilm, kuifundisha ilmu, kuwafundisha watu. Naweka nadhiri kwa ajili ya Allah ya kwamba nitaweka darsa baada al-maghribi juu ya kitabu cha fiqhi, nitasomesha fiqhi. Asli yake asiposomesha hapati dhambi. Nini? Kwa sababu watu wanasoma, Kwa yeye asipoweka hapati dhambi. Dhahiri hapo. Kwa imma liwe la wajib, kaeka nadhiri kwenye jambo la wajib, au kaeka nadhiri kwenye jambo ambalo sio la wajib, lazima atekeleze hiyo nadhiri. Pia imeingia kwamba ameweka nadhiri kwenye jambo ambalo kwamba ameliwekea sharti juu yake au hakuliwekea sharti. Jambo ambalo kaliwekea sharti, kama Allah atanijalia nikapasi mtihani wangu wa darasa la 7, nikaipata ile maksi ninayoitaka, nikafaulu katika wastani mzuri, basi na kanadhiri nitachinja mbuzi, taigawa nyama kwa alfuqara wal masakin. Hii ni nadhiri ameiweka kwenye jambo la taa la uchinjaji, lakini pia ni nadhiri kaiweka kwenye jambo ambalo ameliwekea sharti, kalifungamanisha na jambo fulani, likitokea atafanya, lisipotokea hafanyi. Kwa imma ameweka nadhiri kwenye jambo ambalo kwamba ameliwekea juu yake kitu, kama Allah atamponya yule mgonjwa wangu ambaye mpaka leo hajatoka mahututi, anasumbuliwa na korona, akitoka salama yule, Allah akimponya yule mgonjwa yule, nitachinja ng'ombe, nitamgawa kijiji kizima. Au aseme tu naye kanadhiri kwa ajili ya Allah, nitachinja ng'ombe Jumatano, nitaigawa ile ng'ombe ile kijiji chote. Kauli ya mwisho ameweka sharti, hakuweka sharti? Hakuweka sharti. Nitachinja ng'ombe nitagawa kijijini, nadhiri kwa ajili ya Allah. Hakumwekea Allah jambo kwamba ili nichinje huyu, kama nitapata mtoto mimi mwezi huu, kama nitafanikiwa jambo langu fulani la kibiashara, kama gari yangu itatoka salama salmini kule bandarini, kama kadha wa kadha wa kadha wa kadha, nitafanya kadha. Kwa hiyo kuna kuweka nadhiri aina mbili: nadhiri ambayo waiambatanisha na sharti, na nadhiri ambayo kwamba huiambatanishi na sharti. Na yenye kupendeza mno ni ile ambayo humshurutishi Mola wako. Inayochukiza katika aina za nadhiri ni ile ya kumshurutisha Mola wako, kana kwamba humfanyii mpaka akufanyie. Si hakufanya Allah, mimi sifanyi, ndio maana yake. Waman nadhara an ya'si Allah, na yeyote ambaye ataweka nadhiri ya kwamba atafanya jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kaweka nadhiri atafanya maasi, atacheza mziki, sema mziki huu unaokuja huu, mimi naweka nadhiri bwana, nitaingia kwa ajili ya Allah, nitacheza mpaka iwe kadha. Kwa hiyo kaweka nadhiri kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema fala ya'si, asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nadhiri ambayo kwamba ndani yake kuna kumuasi yeye subhanahu wa ta'ala. Naam, hadithi imeishia hapo. Tuko na baadhi ya maelezo baadhi ya ahlul ilmi wanayatoa kuhusiana na hukumu ya kuweka nadhiri. Wengine wakaonelea kwamba haipendezi kwa kuwa imekuja hadithi kwamba nadhiri haileti khairi, hata kama itakuwa ni nadhiri ya taa. Wakaonelea kwamba nadhiri kama hii hutoka kwa mtu bakhili ndio anaweka nadhiri. Ndio maana wakakataza mambo ya kuweka nadhiri baadhi ya wanawazuoni. Na baadhi ya wanawazuoni jambo la kuweka nadhiri kwa ujumla wameliharamisha, na kunako hilo amemili Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa nini? Anasema kwa sababu wewe, au maana maneno yake, unajilazimisha jambo kwenye nafsi yako kwa jambo ambalo kwamba lau usingelijilazimisha kuiweka hiyo nadhiri kwenye nafsi yako, wewe ulikuwa umepona. Yaani kwa nini wajitia kwenye zahma? Ndipo pale ahlul ilm wanasema, na ni watu wangapi wanaweka nadhiri lakini mwisho mtu anajuta.
Hazitokei mtu anaweka nadhiri alafu mwisho anajuta, bali huenda mwingine akaweka nadhiri alafu asitekeleze. Mfano, mtu akaweka nadhiri kama anaweka nadhiri kwa ajili ya Allah, kumi la mwanzo la mwezi huu wa Dhulhijja tasoma msafu mzima, akajiwekea nadhiri hiyo. Siku mbili za mwanzo akawa labda ameshughulishwa, zikabaki siku 8. Kwa hiyo ili asome msafu kwa siku 8, msafu wenye juzuu 30, 30 gawa kwa 8 ni ngapi? 30 gawa kwa 8 ni ngapi? 3 na kitu. Haya, safha moja mtu kusoma kwa siku wasiwasi. Kuna watu kwa siku muulize unasoma safha ngapi? Safha ngapi? Mtu atakwambia na kama miezi 6 hivi ustaz, sijagusa Qur'an. Shali, jambo lipo hili. Mtu wallahi ana mwaka, sio miezi 6, ana mwaka haijui Qur'an imekaaje ile msahafu. Sasa hujamwambia ameweka nadhiri kwamba atasoma msahafu mzima ndani ya siku 8. Jambo gumu. Kwa hiyo mwisho wake anafanyaje? Halali. Sikashaka nadhiri. Halali. Choka asoma mpaka anasinzia kwenye msahafu, atalala kidogo, akiamka yuko nayo tena. Pa, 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 pa. Ajiona yuko kwenye dhiki na shida na tabu. Ndio pale wakaonelea baadhi ya ilmu au la kuacha. Kwa sababu uweza ukaweka nadhiri, na ukishaweka nadhiri ndio ishaingia nadhiri hiyo, utakuwa uitekeleze. Baadaye ndio ije kutokea masala ya kujuta. Mwingine kabisa hatekelezi kabisa, asema nitakuja kutubia huko mbele, ajitia moyo hivyo. Mwingine akaonelea nadhiri ilikuwa nzuri ni ile nadhiri mtu anaweka tu moja kwa moja, lakini sio nadhiri ya kushurutisha jambo. Almuhim, nadhiri ni ibada, atakayeweza kutekeleza ibada hiyo na ni wajibu kwake atekeleze, atekeleze, na kutekeleza kwake ni wajibu. Na atakayeelekeza nadhiri kwa asiyekuwa Allah katika mlango huu amehukumiwa huyo ni mshirikina, aliyefanya shirki kubwa ambayo inamtoa katika mila ya Kiislamu, kwa sababu nadhiri ni ibada mithili ya sijida, asujudiwa Allah peke yake, mithili ya kuchinja, tumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hatumchinjii shetani wala mzimu wala mganga wa kienyeji wala kadha. Wabillahi tawfiq. Adhin, adhin.